الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena ametupatia fursa adimu na adhimu kuipata swala ya Aljumua, swala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi na kutusisitiza kwamba tuiendeleze. Tunamshukuru kwa siha na afia. Wako wenzetu wengi hawajaweza kuipata Aljumua ya leo kwa sababu ya shida mbalimbali, wengine wagonjwa taabani makhtut, wengine wamefariki dunia, wengine wako safarini na kadhalika na kadhalika, na wengine ni sababu ya vita na misukosuko mbalimbali. Tunamshukuru Allah kwa neema hii. Pia tunamshukuru Allah kwa neema zinginewe ambazo hatuzioni lakini tunazo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azifikishe swala na salamu kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na pia zifike kwa ali zake na zifike kwa masahaba wake wema na waja wa Mungu watenda mema. Baada ya hayo, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni, ninakuhusieni na pia mimi mwenyewe ninajihusia kuwa na taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo silaha yetu kubwa ambayo itatuvusha katika misukosuko mbalimbali katika jamii, katika mambo ya kiroho na kiimani na kadhalika, ni taqwa. Ndugu zangu Waislamu, tuna muendelezo leo wa haji. Maana yake ndiyo kipindi ambacho Waislamu wa dunia nzima wamo katika maandalizi makubwa kabisa na mazito kuelekea kwenye ibada kubwa kabisa na adhim, haji. Wanakwenda ila baiti llahi al-atiq kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Waislam, tumeona katika Aljumua iliyopita Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweza kuonyesha, alivyoweza kutufundisha juu ya jambo hili la ibada ya haji. Na Nabiullah Ibrahim alayhi salam ndio ambaye aliopewa majukumu ya kuitayarisha nyumba hii adhim, Baitullahi al-Atiq. Sasa tuisome aya moja tu ambayo nayo itupe faida kuhusiana na ibada hii ya haji, kuhusiana na nyumba hii adhim ambayo Waislamu wa dunia nzima wanaacha nchi zao na miji yao, wanaacha biashara zao, wanaacha jamaa zao na hali zao, wanaelekea Maka kwa ajili ya ibada ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an atuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna awwala bayt wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil-alamin. Fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah atuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba hakika nyumba ya mwanzo kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka kwa ajili ya binadamu wote, linnas, watu wote, kwamba hapo ndipo mahala ambapo wanatakikanwa wafanye ibada maalumu kwa ajili ya muumba wao. Lallazi bibakata mubaraka, ni nyumba ile ambayo iko ndani ya Maka iliyobarikiwa. Si hivyo tu, wahudan lilalamin, ipo ndani ya Maka iliyobarikiwa, na nyumba hiyo hakika imejaa uongofu kwa walimwengu wote, kwa viumbe wote. Ndani ya nyumba hiyo ambayo inapatikana ndani ya Bakkata Mubaraka, ayatun bayinat, mna vitu ambavyo vinaonyesha ishara za wazi wazi kabisa juu ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba. Miongoni mwa vitu hivyo makamu Ibrahim. Ukifika ndani ya nyumba ya Allah kuna kitu kinachoitwa makamu Ibrahim, utakikuta pale. Waman dakhalahu, na yeyote ambaye anaopata bahati akaingia mahala pale ndani ya nyumba ya Allah akafika mpaka makamu Ibrahim, kana amina, huyo yumo ndani ya usalama wa nafsi, yumo ndani ya usalama wa aqida, yumo ndani ya usalama katika jamii na kadhalika, yuko salama salimin. Na Allah anamalizia kwa kusema katika aya hiyo, walillahi ala nnasi hijjul bait, hii nyumba ambayo ndio awwala baiti wudhiya linnasi, Allah subhanahu anasema ni lazima kwa ajili ya Allah watu wote waende wakaitekeleze ibada ya haji. Lakini akatuwekea uzuri, man istataa ilaihi sabila, kwa mtu ambaye njia itakuwa imefunguka kwake, uwezo wa kupita njia ile anao, ikiwemo ni siha na afia, na vile vile uwezo wa kihali na mali. Ukiwa na vitu hivyo ukafika wakati wa kwenda Maka kwa ajili ya ibada ya haji, unatakikanwa uende. Waman kafara, na yule atakayekufuru akapinga mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutekeleza ibada ya haji, na ilhali nyenzo zote anazo, miundombinu yote kwake imekamilika, akakufuru tu inada, kwa sababu tu ni yeye tu kwamba sitaki, hakuna tatizo. Fa inna Allaha ghaniyu anil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala si muhitaji kufanyiwa mambo na walimwengu na viumbe vilivyoko katika ulimwengu huu, wala hana haja. Usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokuambia nenda haji kwamba yeye ana haja sana, ni muhtaji. Bila hiyo hija yako hiyo, basi atakuwa amepungukiwa sana, utakuwa kwamba umemkomoa, umemkomesha, unajidanganya. Ghaniyu anil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja, wallahi hana haja kabisa, bali hiyo ni kwa ajili yako mwenyewe, kwa faida yako. Sasa Waislamu tumeambiwa na aya hizi tulizozisoma kwamba nyumba ya mwanzo kabisa iliyotayarishwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea mahala pale kwa ajili ya ibada ya haji ni ile ambayo inapatikana Bakkata Mukarrama, ambao wafasiri wote wanatuambia Bakkata ni kitongoji ambacho kile ni Maka, Allah anasema mubaraka ni mahala ambapo annasu, watu wote, ndugu zangu wote tunatakikanwa tufike mahala hapa ambapo pamebarikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka baraka zake mahala pale, na ndiyo maana ukifika pale daraja zake ni kubwa. Hata swala unazoziswali pale hazilingani na swala ambazo unazoziswali katika vitongoji vingine. Mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba ni kitu gani hiki kimetokea. Bibakata mubaraka, watu wanaambiwa waende Maka wakahiji. Kwa nini? Kwa nini tusifanye hija mahala kokote kwengineko tu tunakofikiria kwamba kunafaa? Kama ilivyotokea kwa yule mfalume wa Yaman, akasema la, mimi ninataka kubadilisha, sitaki watu waende Maka, nitatengeneza jumba langu spesheli kubwa maalum na safi kabisa, nitawaita watu waje kuhiji hapa, na kabla ya hilo nitakachokifanya mimi nitakwenda kubomoa hiyo Maka, hiyo awwala baiti wudhi'a linnas, nimkomeshe huyu Mungu ambaye anawaita watu waende kuhiji Maka. Mimi ninajenga ya kwangu, mtakuja huku. Na hakuwa na mchezo, akafanya mambo mazito sana ambayo Waarabu yaliwashangaza. Akamtafuta shekhe ndovu, tembo, akaongoza msafara, mnyama ambaye Waarabu hawakuzoea au kama wamemwona, wengine walikuwa hawajawahi kumwona kabisa, mkubwa. Wamemzoea ngamia wao, farasi wao na punda wao na kadhalika. Sasa yule akawaambia, mimi nampata alfil kutoka misitu ya Afrika na kadhalika, ninaye na atayarisha jeshi kubwa kwenda kubomoa hiyo nyumba ambayo Waislamu au binadamu mbalimbali wanakwenda kuhiji. Kwa nini wasije hapa na mimi na uwezo namna hivi? Kwa kifupi, ndugu zangu Waislamu, yalimkuta aliyomkuta. Amefika mahala pale na jeshi lake, anakusudia kuibomoa Al-Kaaba, anakusudia kuivunja nyumba ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema, wewe wacha utoto huo, ujahili. Anasema arsalna alaihim tayran ababil, tukampelekea ndege tu, ndege tu wadogo wadogo tu, wakiwa katika idadi kubwa, wamebeba mabomu. Tarmihim bihijarati min sijil, wale ndege wale wamebebeshwa mizigo mizito. Basi shekhe wakapewa amri, wakaachia zile kumbula. Kwani hatari, ndugu yangu Muislamu, Waarabu hawakuamini kilichotokea. Sukosuko cheza na Mwenyezi Mungu. Na hii ni kukutuonyesha Waislamu, nyumba ile ambayo Allah ameitayarisha sio ya mchezo. Mtu mwingine yoyote yule atakayethubutu kufanya mchezo kwa nyumba ile ya Allah mubaraka, atakiona cha mtema kuni. Unapoisoma aya nyingineyo unaona namna gani Nabii Ibrahim alivyoandaliwa rasmi mahala pale. Maana mtu mwingine anadharau tu Maka, Maka, Maka namna gani? Mubaraka, ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameiumba hii ardhi na mbingu na kadhalika. Wal arda dahaha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aloisawazisha na kuipa hali yake ardhi hii. Dahul ardhu ni kazi yake. Kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeujua uzito wa kula mahala. Wako mitume mbalimbali katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, yalitokea mambo mbalimbali. Kwa mfano Nabii Musa aliambiwa katika hili swahara, jiwe kubwa hapa, wewe unaweza ukapiga fimbo mahala hapa, halafu zikatoka chemchemu takriban 12.
Ardhi ya Allah, wewe fikiria jiwe. Hata wa leo ziko chemchem mbalimbali, zingine unakuta maji yanatutumka chini ya mawe kwenye majabali, na wakati dunia nzima ina mawe mengi, lakini sehemu zingine mawe yapo, lakini ardhi ni kame kabisa na ni kavu, wala hakuna chochote kinachotoka pale. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aloyapa yale maeneo vitu maalumu spesheli, yeye ndio aloumba. Sasa anapokuwa yeye Allah amechagua na akaamua kitongoji kile cha Maka, ardhi ile ya Maka, nyumba ile ya Maka, msikiti mtukufu, akaupa utukufu na hadhi, wewe na mimi hatuna sababu ya kuhoji wala hatuna haki ya kuhoji. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo alam. Haya tunayoyauliza sisi na kuhoji, ilmu zetu ni za kiasi tu, ni ndogo, lakini Allah amekwisha tukuza mahala pale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazameni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimalizie, anamtayarishia Nabii Ibrahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt an la tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina wa ruk'is sujud. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Manake mtu asifikirie kwamba Nabii Ibrahim tu ameamka tu basi na kuanza kuwaita watu waende kujibaka na la, ni amri yaliweka matayarisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala bawa aliweka matayarisho, miundombinu maalumu kabisa kwa Ibrahim, kwamba Ibrahim, mahala hapa ni makana albayt, Baitullahi al-Atiq. Shughulikia bwana hapa mahala hapa pana uzito wa aina yake kabisa, ambapo hauwezi kupatikana katika sehemu nyingine yoyote katika ardhi hii. Na utakapomaliza sasa hii nyumba ya Allah kuitengeneza, kuijenga na kadhalika, ni mahala ambapo alla tushrika bi shay'a, mahala hapa shirki haitakikanwi. Tauhid ya kweli, sio tauhidi ile nusunusu. Mtu mwingine akajitangaza mimi ni ahlu tauhidi, ukiyatizama matendo yake, maneno yake, mambo yake na kadhalika, tofauti kabisa, ni mushriki namba moja kabisa. Allah anamwambia Nabiullahi Ibrahim, an la tushrika bi shay'a, hapa kwa kitu chochote, kwa aina yoyote ya ushirikina marufuku. Jamani, Maka yetu ile, Masjidul Haram ni yetu, tuhakikishe uchafu wa aina yoyote, ushirikina wa aina yoyote marufuku, kwa sababu ile si ya kabila fulani, nyumba ile si ya taifa fulani, si ya mfalume fulani wala rais fulani, linnas, ni ya watu wote. Kwa hivyo tuhakikishe shirki pale isifanyike, isiwe ni tauhidi ya mtu mmoja tu anavyojiona yeye tu akaitengeneza yeye vile anavyoona, basi akasema hii ndio tauhidi. Hapana, anasi, watu wote muminun muslimun, wakae na watizame namna gani waweze kudumisha tauhid ya sawa sawa na hakika pale mahala ambapo Allah amesema marufuku kufanya ushirikina, watahiri baiti ya litaifina. Na nyumba yangu hii akaambiwa Nabii Ibrahim itwaharishe, sio ile tu kupiga deki peke yake tu, Sheikh, twahara safi kabisa, hakikisha toa ghasia zote, ghasia zote. Na hii ndio ile mnayoiona mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyofanya fath baada ya kuondoka Maka na kwenda Madina, baadaye akaja kuikomboa Maka. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuyavunja masanamu. Akamwambia Alimamu Ali alayhi salam, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, kwamba sasa vunja vunja masanamu yote haya. Na baadaye Bilal al-Habash akapewa ruhusa ya kurufaisha adhana mahala pale. Shirki marufuku. Nyumba hii ni nyumba safi kabisa ya mataifa yote, ni mali yao nyumba hii. Litaifina, Kwa watu ambao watakuja kufanya tawafu hapa lillahi subhanahu wa ta'ala, walqaimina, na wale ambao watakuja katika Baitullahi al-Atiqi wakiwa wamesimama huku wakiwa na unyenyekevu wa hali ya juu, wakiwa wamemkhalisia Allah subhanahu wa ta'ala. Warukaa sujud, na wale wote watakaokuwa katika rukuu, wengine wako katika sajida, kila aina ya unyenyekevu. Kwa hivyo Waislamu tujitahid, muuminuna tujitahid kuona kwamba nyumba ile si nyumba ya kundi fulani, ni nyumba ya muminun, ya Waislamu wote duniani, na hakika iwe safi kabisa, na mambo mengine yote ya hovyo hovyo yaondoshwe kwa kadri inavyowezekanika, ili tuweze kutekeleza kabisa ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, ili kuona kwamba mahala pale hapatikani ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana Ibrahimu yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Ibrahim mwenyewe aloijenga nyumba ile kwa amri ya Allah. Allah anatuambia huyu kiumbe wangu safi kabisa, subhanallah, hana hata chembe ya ushirikina, ni safi kabisa. Na huyu wala usiseme kwamba ni Myahudi, Ibrahim ni Mnasara, la, ni mtu wa kimataifa, ni babu yetu sisi wote bwana. Kwa hivyo Makkatul Mukarrama, Baitullahi Alharam ni ya wote Waislam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na nguvu ili tuweze kutekeleza vilivyo ibada ya haji. Wale ambao wanaokwenda waende salama salimin, na sisi tunaobakia tubakie salama salimin, huku tukiwa kabisa tunajengeka kiimani, kijamii na kadhalika katika jambo hili la ibada ya haji katika sehemu tukufu kabisa. Na tuwape salamu ndugu zetu wanaoelekea huko Makka, watupelekee huko pia watapokwenda kwa mtukufu Mtume Muhammad kwa ajili ya ziara, watusomee salamu zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq tukiwa katika hali ya siha na afia kuipata aljumua ya leo ambayo imo ndani ya Dhilqada mfungo pili, ambao ni mwezi mahujaji dhuyufu Rahman wamo katika matayarisho ya mwisho mwisho kabisa kuelekea ila baitillahi alatiq. Tunamshukuru Allah kutujaalia jumua ya leo. Tunamwomba Allah azifikishe swala na salamu zifike kwa mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na pia zifike kwa ali zake al-itrati tahira, zifike kwa masahaba wake almuttaqin, zifike kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala as-salihin, waliokuwa wema. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika hutuba yetu ya pili na tukiwa katika hali Ya mwendelezo wa haji, maelezo ambayo tumeyapata juu ya utukufu, ubora na nafasi adhim ya Baitullahi al-Atiq, yawe ni maelezo ambayo yatazifanya nafsi zetu zilainike, maelezo ambayo yatatupa nafasi sisi mu'minun tuone hadhi na heshima na nafasi adhim ya Baitullahi al-Atiq, ili hata pale mwakani Allah subhanahu wa ta'ala atakapotujaalia na sisi kwenda huko, basi twende tukiwa tayari tunajua nafasi ile ambayo tunakwenda. Kwa sababu wakati mwingine unawakuta dhuyufu Rahman, wewe umetoka Afrika, umetoka wapi? Basi kwenda kuziswali khamsa salawati Masjidullahi Alharam, Baitullahi Alatiq, unatia uvivu. Unamkuta Alhaj anaziswali swala zake hotelini, na wewe umetoka mbali mbali kabisa kwa ajili ya ibada ya Allah ndani ya Masjidul Haram. Uvivu wa nini? Ashaitani almal'un huyu anakughururi hata ndani ya Makkah al-Mukarrama. Ujue kwamba wewe sasa unataka kufanya ibada ya haji ambayo ndio ile tulioambiwa katika maelezo na mtukufu Mtume kwamba akhiru zamani zitakuja kufika hija ambazo zingine zitakuwa sio lillahi subhanahu wa ta'ala. Watu wengine watakuwa wanazigeuza ibada za haji kwamba ni ibada za kibiashara, tijara. Wengine ni ibada ya haji kwenda kuweka hadhi. Akishatoka Maka, shekhe ukimwita jina lake bila kutanguliza alhaji ni ngumi. Shekhe, unanivunjia heshima yangu bwana, mimi ni alhaji bwana. Subhanallah ya mu'minun, eh? Wewe umekwenda kuhiji mukhlisa lillah, hiyo hija yako yenyewe shekhe anayejua ni Allah. Unafika Maka unaswali swala zote hoteli, halafu ukirudi huku unasema wallahi mimi ni alhaji wa bwana, wallahi bwana fulani, shekhe wallahi unanivunja bwana, mimi ni alhaji. Subhanallah. Na hata watu wengine shekhe wanakwenda kule wananunua vitu. Mimi nimewahi kushuhudia mtu mmoja alhaji anakwenda kule, anaona oh, nimepata farasi nafasi sasa ya kuja kufanya biashara, nitanunua vifaa bwana, nitakwenda kuanzisha muziki bwana huko taarabu. Shekhe yuko Maka anazungumzia habari ile ya kutengeneza vitu vya kidunia, umeipata nafasi, yani hajui ni nini maana watu wa kuvaa ihram, nguo nyeupe, unavaa nguo nyeupe pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hujui ile nguo yako inakufundisha nini? Kwamba iko siku tutatoka makaburini tukiwa na sanda zetu weupe, uikumbuke siku ile. Watu wanaondoka, unaona wajinga eh? Wewe ndio una akili nyingi sana, au sio bwana eh? Wanaondoka kwa sababu ya ujahili wao. Sheikh, wanaondoka watu wenye taaluma, maarifa, ujuzi, mapesa, utajiri, vyeo na ufalume kila siku. Halafu wewe unaipata fursa hii, halafu unakwenda kucheza cheza. Waislam, tujitahidi kadri tunavyoweza, shaitan asitughururi sisi tunaobakia na wale wenzetu ambao wanapata fursa ya kuelekea huko Baitullahi al-Atiq, ili faida zitakazopatikana kule wakirudi, basi na sisi waje kutuongezea vile vile. Maana yake alhaji anapokuja unaambiwa na zawadi chungu mzima, siku 40 tunaambiwa dua zake mustajab. Sasa alhaji anakuja, halafu watu hatuna lolote kusema, vipi umeletea kanzu ya haji? Vipi bwana umeletea wallahi tafya vitu vya kawaida. Hata humwambii kwanza ya haji pale pale airport, hebu dua.
Dua, hakuna anayekumbuka dua, wallahi anatizama tu, no, hayo mabegi si na mimi nimekumbuka zawadi huu. Subhanallah, ya mu'minun, ya mu'minuna ittaqullah, tuwe na takwa ya kweli, wanufaike wao na sisi vile vile tunufaike na msafara wao huu wa haji. Amina ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. وصل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل وسلم على بضعة رسول الله بنت رسول الله فاطمة بنت محمد الزهراء البتول. اللهم صل على محمد وآله. وعلى الإمام الحسن بن علي المجتبى. اللهم صل على محمد وآله. والإمام الحسين بن علي سيد الشهداء. اللهم صل على محمد. والإمام علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على محمد. والإمام محمد الباقر. اللهم صل على محمد. والإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد. والإمام موسى الكاظم. اللهم صل على محمد. والإمام علي الرضا. اللهم صل على محمد وآله. والإمام محمد الجواد. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام علي النقي. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى الإمام الحسن العسكري. اللهم صل على. وعلى الإمام القائم صاحب الزمان محمد المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وناصرا وحافظا ودليلا وعينا حتى تسكنه وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.